Angela Msangi, mtazamaji wa TBC, karibu katika dondoo za magazeti ya leo. Uweze kuona kwamba ni kitu gani basi kimeandikwa na magazeti yetu ya leo ikiwa ni April 11, 2015. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na magazeti karibu yote ni kuhusiana na mgomo leo mabasi katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam. Gazeti la Habari Leo ndio habari kubwa ambayo imebeba gazeti hili likiandika vurugu mgomo wa madereva da, mabomu ya machozi yatumika kuwatawanya watu, Waziri Kabaka alazimika kuwafuata, awatuliza, safari mikoa yote za rejea saa 7 mchana. Na hapa habari picha ikionyesha baadhi ya matukio ambayo yalikuwepo katika kituo hicho cha mabasi Ubungo. Ni mabasi ya mikoani yakianza safari katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo Dar es Salaam hapo jana, baada ya waziri wa kazi na ajira Gaudensia Kabaka kuzungumza na madereva wa mabasi hayo kumaliza mgomo uliodumu kwa zaidi ya saa 6. Na picha ndogo hapa ikimwonyesha Waziri Kabaka akizungumza na umati wa madereva hao. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Habari Leo, TANESCO vyuo vikuu wajihami na ugaidi, wanafunzi wafanyakazi wote kubeba vitambulisho. Polisi yatoa onyo usambazaji taarifa za vitisho. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru nalo, polisi waonya taarifa za uongo mitandaoni, wanafunzi sauti Mwanza watimka hovyo. Na habari nyingine hapa ikionekana ni ya kuhusiana na mgomo huo wa mabasi hapo Ubungo jana. Gazeti la Majira nalo lilikuwa limebeba taarifa hiyo. Kama nilivyokuambia, taarifa hiyo imeandikwa karibu na magazeti yote ya leo. Ripoti ya Operation Tokomeza yatua kwa JK, ahidi mbivu mbichi kujulikana wiki 2 zijazo. Ajali nyingine ya ua 7 ya jeruhi 7. Hili ni gazeti la Majira. Nipashe nalo likiwa na taarifa ya JK kupokea ripoti ya uchunguzi wa Operation Tokomeza na mgomo wa mabasi Ubungo. Tanzania nalo likiwa limeandika habari hiyo, lakini tishio la Al-Shababi la zua taharuki. Tuangazie katika kurasa za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa habari hizo likiandika Yanga yaizidi ujanja Etoile, lakini habari nyingine Yanga Mbeya City we are very sorry, Sanchez yatia pressure Banel, lakini Simba Sport Club kuwatajirisha watoto wa Mwanza. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Champion, Kavumbagu mali ya Yanga, mipango yaenda chini chini, mwenyewe afunguka. Etoile du Sahel yapata pigo, winga Mbeya City aitaka jezi Simba kwa shilingi milioni 45. Jose Mourinho amzingua Ferguson. Kivipi? Ukipata nakala ya Champion utapata undani wa taarifa hizi. Gazeti la Mtanzania kurasa za michezo likiandika Twiga Stars ya fuzu michezo Afrika, Azam kuiliza Mtibwa leo. Swali hili likiulizwa, lakini dakika 90 zitatoa majibu. Nipashe, Yanga yapata video za Etoile, Kampan hatarini kuikosa Man United. Gazeti la Majira kurasa za michezo, Baka Tanzania All Stars hapatoshi leo Taifa. Noj haina haja ya kuogopa, tutapambana, kauli hiyo ya Noj. Lakini gazeti hili la Uhuru nalo kurasa za michezo likiandika Dr. Shein aipa 5 Barcelona. Tukamilishe basi mapitio ama dondoo za magazeti ya leo kwa kurasa za michezo. Gazeti Habari Leo, Twiga Stars ya fuzu Afrika, Mtibwa Azam mshike mshike leo, lakini Simba kesi bado kumalizana. Nahitimisha dondoo hizo za magazetini kwa muda huu. Tukutane tena katika dondoo za magazetini hapo saa 2 kasoro.